Hello, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Na katika video ya leo nataka kushare na wewe jinsi ya kujenga mahusiano mazuri na uoga ili kuweza kupata mafanikio unayotaka kupata. Na lakini kabla sijafanya hivyo, hakikisha umebofya kitufe cha subscribe hapa chini pamoja na kengele ili usipitwe na video nzuri nzuri kama hii. So let's say kuna jambo unataka kufanya na hilo jambo unajua litakuletea mafanikio makubwa sana. Inawezekana kuna biashara fulani unataka kufanya, inawezekana unataka kuanzisha YouTube channel, inawezekana unataka kuanza kulipia matangazo, or whatever it is that you want to do, jambo lolote unalotaka kufanya lakini unasita kufanya kwa sababu ya uoga, basi video ya leo nataka nikuonyeshe exactly what you can do kuweza kupambana na hilo. Now, kosa kubwa ambalo watu wengi wanafanya, na sometimes hili kosa wanalifanya sana mpaka hawafahamu kama wanafanya hili kosa, ni kitu ambacho tunaita circumnavigation. What I mean by circumnavigation is tujalie wewe upo hapa unataka kufika huku, ikisha umegonga mwamba hapa, okay? Sasa huu mwamba uliogonga, na unajua the only way kupita huku lazima upambane na huu mwamba hapa. Sasa watu kitu wanachojaribu kufanya, wanajaribu kuzunguka, they are trying to go around this, okay? So for example, labda nikupe mfano. Umeona kuwa ili niweze kuingiza milioni 3 kwa mwezi inabidi nifanye mauzo labda 20 kwa mwezi au mauzo 15 kwa mwezi, na ili nifanye mauzo 15 kwa mwezi, labda kwa siku nahitaji kuongea na watu watano, na ili niongee na watu watano kwa siku inabidi nichukue simu nianze kuwapigia watu watano kwa siku, lakini unaogopa kuwapigia watu simu. So instead of kuwapigia simu watu, unajikuta unafanya vitu vingine isipokuwa kupiga simu. Unatengeneza website, unatengeneza logo, unatengeneza kurasa ya Facebook page nzuri inayopendeza, unatengeneza Instagram page nzuri, ikisha unajitia ubizi katika mambo ambayo si ya msingi, kwa sababu ati unaogopa kuchukua simu na kupiga simu na kuanza kutengeneza pesa. Na in reality huhitaji Facebook page, huhitaji Instagram page, huhitaji jambo lolote. Unachohitaji kufanya ni kuface, kupambana na uoga wako na kuchukua simu na kupiga na kuongea nao. Now this is a very very common mistake. Okay, this is a very very common mistake. Na mimi zamani nilikuwa hivyo hivyo, kwa najua kuna jambo fulani natakiwa kufanya, lakini natafuta vitu vingine vya kufanya ili nisifanye lile jambo la msingi. So what happens, kitu ambacho kinatokea, unashangaa, unaona husongi mbele, unaona unazunguka pale papo kwa hapo, na kama wewe unajikuta unashindwa kukua, basi hiyo ndio sababu. Okay? Now Donald Trump ambaye ni rais wa Marekani sasa hivi aliwahi kuulizwa kabla hajawa rais, what makes someone successful? Jambo gani linamfanya mtu awe na mafanikio? Kama tunavyofahamu, yeye ni he's a billionaire, ni billionaire na anamiliki biashara nyingi za real estate pale New York pamoja na nje ya nchi. Na yeye akasema your ability to handle pressure. Okay, uwezo wako wa kuhandle pressure. Pressure ni nini? So pressure, fear, uoga, pressure kutoka nje. How do you handle that pressure? Ukiweza kuhandle pressure yako vizuri, basi utaweza kupata mafanikio makubwa. Ukiweza kuhandle stress vizuri, basi wewe ndo utakuwa mtu mwenye mafanikio. Watu wengi wana assumption ya uongo, wanaamini kuwa ukifika stage fulani katika maisha basi uoga utaondoka au stress utakuwa huna, ambayo ni kinyume chake. Kila ukipanda ngazi, uoga na stress inaongezeka na haipungui. The only thing that changes, jambo moja kubwa ambalo linabadilika, uwezo wako wa kupambana na uoga na stress unakuwa unabadilika. Tukimwangalia mtu kama Dangote, okay, ndo tajiri mkubwa Afrika nzima.
Tofauti alokuwa nayo mwanzo alivyoanza kufanya biashara na sasa hivi ni uwezo wake wa kuhandle stress na kuhandle uoga na kuhandle pressure ambazo zinakuja kila kona. Ndio maana ameweza kufikia kule, kwa sababu level alofikia, kama hawezi kuhandle pressure za namna hizo, kwa hivyo atakuwa anakwepa yale majukumu, anakwepa, anakuwa anakimbia, asingeweza kufikia level anayofikia. Okay? So siri ya mafanikio ni nini? Kupambana na uoga hatua kwa hatua. Leo unapata, kwa mfano mimi nakumbuka nilivyoanza nilikuwa naogopa kushoot video kama hivi. Nilikuwa muoga sana, lakini nimepambana na ule uoga. So sasa hivi ni jambo la kawaida. Na uzuri wa uoga, yani ukishafanya mara moja, kumbe is nothing, naogopa bure tu. Okay? Baadaye nilikuwa nataka kuanzisha course ya watu waweze kusoma online, lakini siku zote naogopa kuanzisha. Hivi mimi nitaweza? Mimi watu watanithamini, watu watanunua? Yani na wasiwasi, naogopa. Lakini siku nilivyofanya baadaye nikaona, kumbe is simple, kumbe is not complicated. Na siku hizi natengeneza course kama wazimu. Nilivyoanza kuwa coach wanafunzi ambao wanalipa premium, nilikuwa naogopa kufanya. But then baada ya kufanya, kumbe it's nothing, ni jambo la kawaida. Na kila ukipambana na uoga, basi kipato chako kinaongezeka. Pambana na uoga, kipato kinaongezeka. Pambana na uoga, kipato kinaongezeka. Unapambana na uoga, kipato kinaongezeka. So that is the solution to your success. So the question comes, swali linakuja, unapambana vipi na uoga? Kwa hivyo nitakupa formula ya vitu vitatu vya kufanya. Zinaitwa the 3 C's of overcoming fears. Ni C tatu za ku overcome fear. So C ya kwanza tunaita ni courage. Courage manake fanya kitu hata kama hujisikii kufanya. Kama unasubiri ujisikie kufanya kitu, I'm telling you utakaa miaka 50 hutojisikia kufanya hicho kitu ambacho unaogopa kufanya. So you need to force yourself, inabidi ujiforce, ujilazimishe kufanya. Now ukiangalia hata movie za watu wanaopigana vita, mtu anaenda ku risk maisha yake pale, lakini mtu anaogopa kupigana, lakini anajiforce. Unaona mtu mpaka anapiga makelele, kisha anafanya potelea pote. Okay, you need to have that mindset kuwa yani I'm gonna do it, potelea pote. Okay, then tutajua mbele kwa mbele. So you need to have that mindset. Kwa hivyo ili uweze kufanya hivyo, inabidi uwe katika kitu tunaita peak state. Peak state, psychology yako inabidi iwe katika high fulani. Kwa hivyo kama unaona uzito kufanya, amka, ruka ruka, kisha I'm gonna do it, I'm gonna do it, fanya. Okay? Ukishafanya vile utakuja kuona kumbe sio ngumu kama ulivyokuwa una imagine. Manake tukiwa naogopa kitu tunaukuza ule uoga na reality sio vile. Mara nyingi challenge ni hii, lakini sisi tunafikiria challenge ni kubwa namna hii. You're getting my point? So the first step is courage. Jambo la pili is consistency. Unarudia kufanya ili ule uoga unakuwa unapungua mara kwa mara. Kwa hivyo kufanya mara moja haitoshi. Unaweza ukajiforce kufanya mara moja, siku ya pili ukaogopa vile vile. So you need to force yourself kufanya tena na tena na tena na tena hilo jambo unalotakiwa kufanya. Kama ni kuwapigia watu simu, nasema potelea pote, nampigia mtu simu sasa hivi, simu inaita, aya, okay, wacha tuongee tu. Okay? Na it does not matter atakujibu vipi na nini, but at least ukipiga simu utajisikia nafuu, nimeongea naye. Okay? Na utakuja ku realize kumbe mtu anakaa na kusikiliza, yupo tayari kukusikiliza. Hata kama hatakubali, lakini ule uoga uliokuwa nao sivyo kama ulivyokuwa na imagine. Okay? But you need to do it again and again and again. Urudie kufanya mara kwa mara. Then C ya tatu tunaita ni capabilities. Uongeze ujuzi wa kile kitu. So unaongeza vipi ujuzi wa kile kitu? The best way ni kutafuta mentor akawa ana review kile kitu unachokifanya. Okay, kama mimi ninao wanafunzi wakibandika, walikuwa wanaogopa kubandika tangazo, wanaogopa kupoteza pesa akibandika tangazo. Kwa hivyo akishabandika tangazo ananionyesha na review, hapa umekosea hivi, fanya hivi hivi hivi, lirushe. Nikishamwambia lirushe, anakuwa hana wasiwasi because anajua kuna mtu anamsupport kufanya lile jambo. Baada ya kulirusha tunasubiri feedback kutoka na watu walioona lile tangazo. Baada ya kuangalia feedback wananionyesha tena, okay, feedback ni hii na hii. Okay, so that's very interesting, tufanye marekebisho haya na haya na haya, rusha tena mara ya pili.
Mpaka inafika point anakuwa ni mtaalamu wa kurusha matangazo. So that's how you build confidence. And in anything katika maisha, this is the formula. Okay, haijalishi kama unataka kupigana ndondi kwa mara ya kwanza, mara ya kwanza inabidi ujiforce upigane tu. Okay? Utapigwa, utaanguka, lakini ile confidence itaongezeka. Then unaendelea kufanya mazoezi, ikisha unaendelea kupigana mara kwa mara, unatafuta mtaalamu akusaidie kuimprove, ikisha ujuzi wako unaongezeka mara kwa mara. Okay? So that is a very simple formula. Kumbuka kuwa uoga ni rafiki yako, sio adui wako. Uoga ni rafiki yako. Na nitamaliza kwa kukupa msemo wa Will Smith, actor maarufu anaitwa Will Smith, anasema success lies on the other side of fear. Mafanikio, kama huu ndo uoga, wewe upo hapa, basi mafanikio yanapatikana hapa. Lazima upambane na uoga wako hapa ili ufike katika mafanikio. I hope umeenjoy hii video. Tutaonana katika video ijayo. Hakikisha una subscribe, comment hapa chini, tell me what you think about this video. Tutaonana tena katika video ijayo. Talk to you soon. Peace.